Mi kwa jina naitwa Sada Selemani Ngambeki, mlezi wa watoto yatima. Kituo hichi kimeanza mwaka 60 kuja Bukoba. Nalia watoto hawa kwa kudura ya Mungu na wafadhili wanaonikumbuka kuja kuona watoto. Wengine wako mashuleni, wengine wako sekondari, wengine wako kusomea udaktari na unesi. Mimi na miaka 90. Ndugu zangu, nashukuru sana wasalia wema wote wanaosaidia watoto hawa. Mungu ndiye atakaowalipa, mimi sina cha kuwalipa. Na nashukuru sana kuona mnawakumbuka, lakini wasalia mwema ndio wanaonisaidia. Mimi nimeisha kuwa mzee, natambaa, sina la mbele wala la nyuma, lakini wafadhili wa watu wasalia mwema wananisaidia katika watoto. Nashukuru Mwenyezi Mungu ndiye atakaowalipa. Na nashukuru nilijenga nyumba ya watoto wanaosomea unesi, wanaosomea daktari, wakaibomoa bomoa, wakaiba vitu walivyoniletea, masufuria, masahani, nini, wakamchukua na madirisha. Nikarudi kupata wafadhili wa kuweza kunipa madirisha na milango, maana walitoa yote. Yaani shida niliyo nayo, ningekuwa na walinzi wa kunilinda. Ukiweka mbuzi unakuta umeshachukua, ukiweka kuku utabomoa wazichukue za kusaidia watoto mayai, wa kufanyaje. Naomba serikali, wananchi ndio wanamsaidia wasalia mwema, lakini na serikali nisaidie, inione nitafanyaje. Nashukuru Mungu, Samia Suluhu amekuja hapa. Hakuja hapa ila alituma watu. Alituma watu wazadi, nilikuwa nimeisha tangaza, akatuma watu wakataka masufuria, magodoro, kila kitu. Nikaona niweke mule bazari, wameisha kufunga milango na nini, wakavichukua vyote, kuona kitu. Kula sitambai, sifanyi kazi, niko hapa na piringita tu. Lakini nashukuru kazi aliyoifanya, Mungu amlipe kila la heri. Lakini kazi aliyoanza kuifanya, au ananistiri huko, ananiombea nani msaada, dua nini, mnisaidie hivyo, msikose kunisaidia tena. Kama wewe mwenye nani, nasema uwe unakuja unanisaidia, natangaza, nafanyaje? Kuna wanaoniibia huku hapa kuku, mbuzi, huwezi kuweka kitu chochote. Ukiweka nani ya kuweka ng'ombe, unakuta watoto watakunywa nini maziwa, nitayanunua na nini maziwa? Kama sikufuga ng'ombe. Sasa ng'ombe wamenibia ng'ombe 5. Wanachukua mbuzi, kuku wanachukua. Sasa nitafanyaje na watoto hivi vitoto si vinakufa na njaa?